Ni makamu mwenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF wa kina mama taifa, lakini pia ni mbunge viti maalum tokea jimbo la Kigoma. Tuko naye kwenye exclusive interview, lakini pia atatuambia kilichofanyika leo, yeye anazungumziaje pia hiki.
Asante. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Kiza Mayeye, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma, lakini ndiye makamu mwenyekiti Jumuiya ya Wanawake Taifa. Kilichofanyika leo, kwanza tumezindua sisi kama kauli mbiu yetu wanawake wa Chama cha Wananchi CUF katika kwa kusema kwamba wanawake tunaweza na tukiwezeshwa tunaweza, lakini tupewe nafasi. Na tunapokwenda katika chaguzi hizi za serikali ya mitaa, basi wanawake tuweze kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Lakini uzinduzi wa kauli hii mbiu ikaendana sambamba na mafunzo ambayo yametolewa na mwanadada au mwanamama kutoka taasisi ya Ulingo katika kuhakikisha anawajengea uwezo wanawake wa Chama cha Wananchi CUF. Kwanza wao kama kina mama kujitambua, lakini wao kama kina mama kuamini kwamba wanaweza kugombea nafasi mbalimbali, na tunapokwenda katika chaguzi hizi basi waweze kujitokeza kwa wingi, lakini wakiamini kwamba wanaweza.
Okay, baada ya semina hii sasa umegundua nini wewe kama makamu mwenyekiti, lakini nini sasa kinafuata baada ya hicho?
Okay. Baada ya semina hii ambacho nimekigundua, kwanza nimegundua wanawake wana uwezo mkubwa, lakini bado kuna wanawake wanakuwa na ule woga wa kutokuamini kwamba mimi ninaweza. Kwa hiyo kitu ambacho sisi kama Chama cha Wananchi CUF na mimi nikiwa kama makamu mwenyekiti Jumuiya ya Wanawake ni kuhakikisha kwamba kina mama wa Chama cha Wananchi CUF wanapata hizi semina mara kwa mara za kuwajengea uwezo ili kuweza kuwaelewesha, kuwaelimisha, lakini kuwaaminisha kwamba wao kama kina mama wanaweza, anachoweza kukifanya mwanababa na hata mwanamama anaweza. Kama baba anaweza kuongoza, kuwa diwani, kuwa mbunge, kuwa rais, basi hata mwanamama anaweza pia. Kwa hiyo nitawatafutia semina mbalimbali, na sio wamama wa Dar es Salaam tu, wamama hata wa mikoani pia wa Chama cha Wananchi CUF waweze kupata hizi semina ziwajengee uwezo na kujiamini, na tunapokwenda katika chaguzi mbalimbali basi waweze kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali.
Kwa hiyo tutegemee kwamba mpango huu sio kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake, ni mpango ambao utaelekea na maeneo mengine.
Kabisa. Mpango huu sio kwa ajili ya Dar es Salaam, tumeanza tu Dar es Salaam, lakini tutakwenda na mikoa mingine kuwajengea uwezo kina mama. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kina mama wenye uwezo ndani ya Chama cha Wananchi CUF ambao wanaweza kujiamini wakasimama katika nafasi mbalimbali kuanzia serikali za mitaa mwezi wa 10, lakini mpaka urais tunapokwenda 2020.
Okay, moja ya lawama kubwa au moja ya changamoto kubwa ambayo wanawake wengi wamekuwa wakizungumza, na sio tu kwenye chama, kwenye masuala ya kisiasa katika maeneo tofauti tofauti. Maeneo mengi wamekuwa ni watu ambao wanalalamika, ni watu ambao wanakutana na rushwa za kingono pia. Wewe ni mtu ambaye umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kufikia hapo ambapo umeweza kufikia, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa wanawake. Unafanya nini ili kuhakikisha kwamba hii dhana kwa chama chenu pia inaondoka?
Okay. Ambacho naweza kusema ni kweli hizi changamoto zipo na watu wengi wamekumbana nazo, lakini mimi kama makamu mwenyekiti Jumuiya ya Wanawake Chama cha Wananchi CUF, kwanza niwaambie tu wanawake, kikubwa ni kujitambua. Kikubwa ni kujitambua. Ukishajitambua kwamba mimi ni mwanamke, lakini kwa nini nipate hii nafasi? Kwa sababu nifanye rushwa ya ngono. Ukishalijua hilo, basi huwezi kuendea hicho ambacho utalazimishwa au utashawishiwa. Kubwa ni kujitambua, lakini kujiamini kwamba ninaweza, kwamba mimi ni mwanamke, nina ndoto ya kuwa kiongozi, lakini ninaweza. Sasa kama ninaweza, kwa nini kwanza mpaka nitoe rushwa ya ngono ndo niweze kusimama? Kwa hiyo kupitia uwezo nilionao ninaweza nikasimama na nikafanikiwa.
Okay. Sasa hivi ni makamu mwenyekiti pia kwa upande wa wakina mama. Naamini una malengo makubwa pia ya kuweza kufika mbali. Lakini tukiangalia kwenye chama cha wananchi CUF, zile nafasi za juu zote zile ambazo ni kubwa zaidi zinashikwa na wanaume. Mipango yako ikoje? Tutegemee kwamba utakwenda angalau hata mara moja au siku moja tutarajie kwamba Mheshimiwa Kiza katika zile nafasi za juu tumtegemee pia, kwa sababu kuna nafasi ya mwenyekiti, kuna nafasi pia ya katibu.
Mimi niseme tu hakuna ambacho hakiwezekani chini ya jua. Hakuna ambacho hakiwezekani, na kama hizo nafasi juu zimeshikwa na wanaume, naamini mimi pia ninaweza. Itakapofika muda nikaona kwamba ninahitaji, nitagombea.
Kwa sababu nina uwezo na ninajiamini na ninaamini kwamba kile ambacho wameweza kukifanya wale wanaume kule juu na mimi ninaweza, lakini kwa sasa sijafikiria.
Okay.
Yeah.
Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa sasa hivi. Unaiangaliaje sasa CUF?
CUF naiona mbali sana. Na yale maneno ambayo yamekuwa yakisemwa kwamba CUF ndo mnakwenda kufa, CUF ndo mnakwenda kufa. CUF ni taasisi, CUF sio mtu mmoja. Kwa hiyo mimi ninaamini kubwa tu wanachama wa chama cha wananchi CUF popote walipo pale Tanzania, kikubwa ni kukijenga chama cha wananchi CUF, lakini tunakwenda katika chaguzi hiki tueneze sera yetu, tuongee ubora wa sera za chama cha wananchi CUF na watu mbalimbali wajitokeze katika kugombea nafasi mbalimbali. Mimi ninaamini tutafanya vizuri kwa sababu CUF ni taasisi, lakini tuna watu mbalimbali ambao wana uwezo wa kuongoza kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo ninaamini tutapata viongozi wengi kupitia chama cha wananchi CUF, na hata tukija kwenye uchaguzi mkuu 2020 ninaamini CUF tutafanya vizuri kwa sababu CUF ina watu wenye uwezo, lakini CUF ni taasisi ambayo sera zake ninaamini ni sera bora sana. Kwa hiyo ninaamini wanachama watazielewa, wanachama wanazipenda na wataendelea kuziunga mkono.
Okay, ni kijana lakini pia katika moja ya vitu ambavyo wengi wanaviangalia sasa hivi, CUF ni chama ambacho kilikuwa na nguvu pia kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi tangu mgogoro umepita na profesa pia amerasmishwa rasmi kuwa ni mwenyekiti wa chama hiki, watu wengi ambao wanamuunga mkono wanaonekana pia ni wasaliti. Wewe ni kijana, naamini una ndoto pia kubwa katika kuifuta hii dhana. Tutegemee nini kwa nyinyi haswa vijana sasa?
Okay, kitu kimoja kwanza ambacho inatakiwa Watanzania waelewe. CUF sio Profesa Lipumba tu. CUF sio mtu fulani tu. CUF ni taasisi. Na kama CUF ni taasisi ina sera zake. Sasa mimi kama kijana, sera za chama cha wananchi CUF ndizo zilizonivutia na mpaka kujiunga na chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo hata kama kesho mtu fulani hayupo, mimi kwangu sioni kama ni shida kwa sababu sikumfuata mtu, lakini nilifata sera za chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo leo wale ambao tunaonekana kwamba tumebaki CUF, tuko na Profesa Lipumba ni wasaliti, nafikiri ni dhana ambayo sio sahihi, kwa sababu mimi sikuingia CUF kwa sababu ya kumfata Lipumba au kumfata Maalim Seif. Niliingia CUF kwa sababu nilivutiwa na sera za chama cha wananchi CUF na ndizo ambazo zimeniweka mpaka kesho. Kwa hiyo hata profesa ikitokea akaondoka pia bado nitabaki kuwa chama cha wananchi CUF kwa sababu naziamini sera zake na ndizo ambazo zinaniongoza.
Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, lakini wafuasi wa chama cha wananchi CUF Tanzania nzima.
Kimoja kwenda kwa Watanzania wote, nawapenda, lakini tuitunze amani ambayo tuko nayo kama Watanzania. Lakini kingine kwenda kwa wanachama wa chama cha wananchi CUF, waamini tu kwamba chama cha wananchi CUF ni chama ambacho kiko makini, lakini ni chama ambacho kina sera bora zaidi. Waendelee kukiamini, waendelee kukiunga mkono, wasiteteleke, tukijenge chama chetu. Lakini tunapokwenda katika chaguzi hizi za serikali za mitaa mwezi wa 10, basi tuweze kuchagua viongozi wa chama cha wananchi CUF na kuwaunga mkono, kwa sababu mimi naamini ni viongozi bora ambao wanaongozwa na katiba na sera ambazo ni lengo lake ni kumkomboa Mtanzania na mwana CUF yoyote.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Naitwa Monalisa Joseph Ndala. Nimeifahamu Icon takribani mwaka mmoja na imekuwa ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye harakati zangu, na ilinisaidia sana wakati ninagombea udiwani uchaguzi mdogo huu uliopita wa mwezi wa 8 kata ya Kimara. Ingawa sikufikia hatua ya kupigiwa kura, lakini mwanzo mpaka mwisho nilikuwa pamoja na Icon. Naishukuru sana Icon na ninawakaribisha Watanzania wapenda maendeleo waje tumsapoti kijana mdogo Dani ambaye amejitoa kujiajiri kupitia online TV yake. Tuje tumsapoti kwa pamoja, tuongee naye, tumshauri, tumjaze maarifa mengi zaidi ili aweze kufika mbali zaidi anapopataka.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV.
Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.